Kwa nini hiyo nyimbo haikufutwa wakati Rayvanny hajaondoka Wasafi? Kwani wakati alikuwa bado yuko Wasafi alikuwa hadaiwi? Mama Mia, nisaidie kuuliza swali hili kwa Watanzania waliopo Scotland kwamba mbona Rayvanny wakati yupo Wasafi ngoma yake haikufutwa Tetema, imekuja kufutwa baada ya kuwa ameondoka? Hii ni ishara ya roho mbaya. Tena roho mbaya haijengi. Roho mbaya. Harmonize na Dynamo, tofauti yao ni nini? Harmonize amekuwa ni mwenye kuonyesha upendo mkubwa sana kwa baadhi ya wasanii wenzake wa hapa nchini na nje ya nchi. Mfano mzuri ni alivyoenda kumsaidia na kumtoa polisi Kizz Daniel. Harmonize amekuwa na moyo wa upendo, lakini Dynamo amekuwa na moyo wa chuki na fitna kwa baadhi ya wasanii wenzake. Mfano mzuri ni kwa Rayvanny, baada ya kuzungukwa na kufanyiwa figisu za kufutwa nyimbo yake ya Tetema. Baadhi ya watu wanasema kwamba wimbo huu umefutwa na S2Kizzy. Sasa najiuliza swali, S2Kizzy kwa nini asingefuta nyimbo hii wakati kabla Rayvanny hajatangaza kuondoka huko alipokuwa? Kwa nini baada ya kuondoka ndo figisu hizi zitokee? Hiyo ni kuonyesha roho mbaya. Msanii unakuwa na roho mbaya kwa wasanii wenzako, unakuwa na roho ya kishetani, roho isiyokuwa na huruma na wasanii wenzako. Alafu baadhi ya Tanzania wetu wanakupenda kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Roho mbaya, sura mbaya, nywele mbaya, domo kubwa, unashindwa kuonea huruma na wasanii wenzako. Tizama Harmonize, wallahi kwa roho ya huruma na upendo, Kizz Daniel ameenda kuwekwa ndani, kaenda kumtoa, kamfariji msanii kutoka nje. Je, wa ndani anawapenda kiasi gani? Ikiwa msanii tu wa nje ya Tanzania amempenda na kumuonyesha upendo namna hiyo, je, akiwa wa hapa Tanzania? Harmonize acha awe Harmonize. Harmonize ni mfano wa kuigwa. Harmonize ni msanii bora. Harmonize ni msanii ambaye ana heshima na upendo kwa watu wote. Da, Mama Mia, salamu hizi naomba nifikishie Scotland kwa rafiki zako, kisha wazirudishe Tanzania kwamba Tanzania kuna msanii bora, Harmonize ndiye anayefanya vizuri kwa sasa. Mwingine ana roho chafu, roho mbaya. Harmonize kwa sasa ndo anayefanya vizuri hapa mjini. Harmonize amemtoa Kizz Daniel polisi. Harmonize kwa kumtoa Kizz Daniel polisi amezima kiki ya Zuchu ya Kamba, amezima kiki ya birthday ya mtoto wa Dynamo, amezima kiki zote kule. Sasa hivi hapa mjini Dynamo ni Harmonize, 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 Harmonize. Harmonize baada ya kumtoa Kizz Daniel polisi kule Nigeria azungumzwa yeye peke yake. Yani Harmonize ameiteka Nigeria pamoja na Tanzania kwa roho yake aliyoionyesha na utu wake alioonyesha, tofauti na nani na Dynamo ambaye anaonyesha roho mbaya kwa baadhi ya wasanii wengine mpaka kufikia hatua kumfutia nyimbo yake Rayvanny ya Tetema. Haya, baada ya kuwa Dynamo kumuona Harmonize azungumzwa sana na amekuwa ndio ana trendi sana, amekuja na uongo mwingine wa kuwadanganya Watanzania, amenunua helikopta. Tanzania tusikubali, huo ni uongo. Kwa sababu jamaa sio kudanganya amenunua hoteli, mpaka leo hoteli iko wapi? Hebu ulizeni hoteli iko wapi? Kila siku anunua helikopta, mara ipo siku atawaambia amenunua dunia. Kwa kataeni, huo ni uongo. Hana helikopta wala cha babake helikopta. Hiyo hela helikopta angekarabati hoteli kama kweli amenunua hoteli ikafanya kazi. Tukaonyeshwa hata kwenye mtandao hoteli ya Dynamo inafanya kazi. Mbona hakuna hoteli sasa hivi izungumzi, hoteli haizungumziwi, hakuna Harmonize ndio kila kitu sasa hivi. Mama Mia, fikisha salamu hizi Scotland. Naomba waambie watu wa Scotland kwamba msanii Tanzania ni Harmonize. Harmonize ndio everything kwa sasa. Harmonize ndio ameshika number 1. Baada ya Harmonize kuposti na kuonyesha kwamba amepata visa ya UK, tumbo joto kwa Dynamo. Tumwachie Harmonize, ndio wakati wake sasa hivi. Hakuna msanii zaidi ya Harmonize. Msanii number 1 Harmonize. Baada ya Dynamo Kujifanya ako na mapenzi na Zuchu na kupiga mapicha akiwa amewekeana miguu na kubebana migongoni. Watanzania hawakuelewa. Penzi lao limekuwa sio, halina mvuto. Penzi lao limekuwa halina mvuto, halina kiki, halina utamu wote. Dynamo ameamua kwenda South Africa na kumpigia magoti Zari ili warudiane na kuambia baadhi ya watu wake wamuombe msamaha kwa Zari arudi. Lakini ninavyomjua Zari, ninavyomfahamu Zari, kurudi kwa Dynamo hatoweza. Hatoweza. Zari pia hayuko tayari kurudi kwa mtu ambaye ameshaporomoka kimziki. Hawezi. Mama Mia, hii ndio habari nakupa. Waambie watu wa Scotland kwamba Dynamo ameenda kupiga magoti, harudi kwa ili kusudi Zari aweze kurudi kwake. Lakini Zari hawezi rudi. Penzi ni la Harmonize. Penzi ni Harmonize na Kajala ndio lenye mvuto. Kajala msichana mrembo, Kajala meneja wa Konde Gang, meneja anayefanya vizuri kwa sasa, meneja anayewazidi mameneja wa malizieni basi, meneja anayefanya vizuri kuzidi mameneja wa Dynamo. Wamejifanya kama waenda kwenye birthday, kumbe ameenda kupiga magoti ili Zari aweze kurudi. Zari ana nyota yake. Zari ni mtoto mrembo mwenye nyota. Utazunguka bado utaenda kupiga magoti kwa Zari. Zari hataweza kurudi. Umemchezea mtoto wa watu, umemharibia nyota yake, umeshamvuruga vuruga, Umemfanyia mavurugi na Zuchu nilikwambia, Zuchu nilikwambia hakuna penzi hapo. Hapo unachezewa tu. Sasa wewe pia ameshakushtukia kwamba huna nyota kumpandisha mtu na huwezi kumpandisha mtu. Kaenda kwa Zari sasa. Mama Mia, nifikishie salamu zangu Scotland. Waambie kwamba South Africa kuna birthday ya mtoto wa Dynamo. Birthday hii kidogo watu wameiona na wameweza kuipost na kuizungumzia kwa kiasi fulani kuliko penzi la Dynamo na Zuchu. Dynamo alipokuwa amewekeana miguu na Zuchu huko alipokuwa sijui Ufaransa sijui wapi, wanajua wenyewe. Alikuwa shtua watu, watu waliposti tu kuonyesha kwamba huyu kamwekea mguu mwenzake, lakini hakuna kilichowashtua watu, wakajua hizi ni tantalila za siku zote. Penzi linalotikisa sasa hivi ni la Harmonize na Kajala. Tuwaachie nafasi jamani, sasa hivi ni wakati wa Harmonize katika upande wa mziki, na kila anachokifanya Harmonize kwake kinaenda. Hamna sasa hivi kitu kwa Dynamo. Na hiyo birthday pia imekiki kiasi fulani, kwa kiasi kidogo imekiki kidogo, kwa sababu mtoto kachukua nyota ya mama yake. Tunajua Zari alivyo. Okay, Zari la mental hilo.